Unanielewa? Kwenye misiba, labda nikwambieni wasanii tusipende sifa. Fata ulichokifata pale. Yaani msiba ulioenda, wape pole wafiwa, toa asante yako basi. Sio unafika kwenye misiba ndio unaanza picha, unaanza ukimwona mtu umemkumbatia, unapiga naye picha. Why? I need you. Which is which? Hopeless. Sawa? Kwa hiyo mbadilike, make sense. Misiba ni kitu kikubwa, msiba ni kitu cha maombolezo. Fika pale ulichokifata, fata ulichokifata bwana, namfuata mfiwa, poleni, asante. Wapi kwa kuandika daftari hili hapa, umemaliza, tunasubiri siku za kuzika. Lakini utaenda pale utataka sifa, utajionyesha kila mtu, ukimwona mkubwa huyu umeenda, si mkubwa huyu umeenda, ndio mnataka sifa, madada wa mjini, makaka wa mjini. Acheni ushamba.
Okay, Doto, dada huyu ni alikuwa anafanya sana comedy na alikuwa anafanya movie. Labda kuna movie zozote ambazo unazikumbuka chache ambazo zilikufurahisha? Moja maana
Movie zake zote zinatufurahisha kwa sababu mtu kashakuwa kuzimu marehemu, huwezi kusema movie mbaya. Wewe mwandishi wa habari kuwa na adabu, tengua kauli. Movie zake zote nzuri. Kwani useme marehemu movie zake mbaya? Zote movie zake nzuri. Tayari mtu kashaenda kuzimu, kapokelewa na Mwenyezi Mungu. Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Tuombe dua tu. Unaambiwa mbele yake nyuma yetu. La la ila jun la la ila la. La la ila jun la la ila la. Maisha yanaendelea tu.
labda katika pitapita zako Doto,
Kwa hiyo tuwape pole ndugu na jamaa na marafiki na familia yake.
okay, labda katika pitapita zako Doto, mmesha kukutana bana Joti katika kazi zako?
Sasa Joti si mdogo wangu, naye miaka mingi. Joti kila kitu anajua maisha yangu yote, mdogo wangu.
Neno la kumfariji kwenye msiba.
Na baadhi kuna vitu nilikuwa namwandikia Joti. Bwana nipe misamiati. Unajua mimi siku nyingi nina misamiati.
Ndio bosi.
Misemo ya Kirumi.
Eh.
Kwa hiyo mdogo wangu Joti alikuwa anakuja, kakaangu una vitu vingi, una maneno mengi. Hebu niandikie. Namwandikia kwenye message namtumia. Sema hivi leo ukiwa katika tasnia yako ongea hivi hivyo.
Okay, neno moja kwa Joti kwa sababu ulikuwa ni mmoja wa watu wake.
Kwa kumfariji mdogo wangu Joti, pole sana, na nitakuwepo kwenye mazishi mwanzo mwisho.
Faraja tu, faraja tu.
Nitakuwa bega na bega na wewe. Basi. Yaani hata mimi nikienda msibani, naenda pale ninawakuta nawasalimia wafiwa, naangalia daftari la mchango, basi tunasikiza mazishi lini. Lakini mambo ya sifa eti umenyanyuka mara umemfuata huyu, mara umemfuata huyu, I make sense. Pale tuko kwenye majonzi, tutaonana kwenye shughuli, kwenye sherehe, tutaonana maofisini, tutaonana mabaa, maisha yanaendelea, tutaonana nyumba za ibada. Pale kwenye msiba ukikaa una majonzi, sio umekaa kama tufudenke sifa tena, kichogo kama mtufudenke. Ukimwona mtu ndio wa kwanza, karibu karibu bwana. Vipi bwana? Wapo watu waliopangwa kuwakaribisha wageni na waliopangwa leo watatoa maneno gani kwenye msiba. Wapo watu waliopangwa leo mazishi tunazika saa ngapi. Wewe hujapangwa, wewe umekuja tu kama wageni wengine. Wewe tuliza boru.
Doto, kuna wale wadada ambao wanakuwa wanajipiga makeup, wanaweka makope,
Why?
Maslahi kweli ya.
wanazingatiwa kwenye msiba
Msiba ni maslahi kweli.
Waache tu tabia hizo za kishamba. Lakini huwezi kumkataza mtu kwa sababu unajua kina dada lazima wajilembe. Wewe mbona unataka kunigombanisha eh? Kina dada jilembeni misibani. Tena njoeni makope ma makeup. Njoo na makope kama la nyumba. Waache warembo waje misibani ili wanaume tujae.
Wengine ndo wanapata wachumba hapa.
Wengine ndio wanaolewa hapo hapo misibani, ndio wazazi wanakutana misibani. Acha umbea mwandishi wa habari wewe.
Inabidi wawepo kwenye majonzi leo.
Kina dada njoeni kwenye majonzi mjilembe, wekeni maeleni ya ringi makubwa kata ili la gari. Sawa, lipstick ya juzi njoo nayo, mpate wachumba muolewe kwenye misiba hiyo historia. Waache kina dada usiwasakame kina mama. Kina mama ndio kila kitu.
Tunataka pate.